Ni nyakati za mwisho. Huu ndio ujumbe wa mtumishi wa Mungu Paul Mackenzie alikuwa anahubiria waumini wake. Ila mahubiri haya hayakuwa ya kawaida, kwani aliwaambia wafuasi wake kufunga na kuomba hadi atakapoenda mbinguni. Ila wito huu ulimpelekea mchungaji huyo kufikishwa mahakamani baada ya baadhi ya waumini wake kufariki kutokana na njaa. Thenge ambaye ana umri wa miaka 47 alifikishwa mbele ya hakimu Olga Onalo siku ya Alhamisi kwa madai ya kuwalazimisha watoto kufunga bila chakula katika nyumbani kwake eneo la Chakama, kata ndogo ya Magarini, kaunti ya Kilifi.
We went for an operation in Chakama after receiving information that there is a person who was radicalizing people, or rather brainwashing people, to that they should starve their children to death.
Ila mhubiri huyu si mgeni mbele ya sheria kutokana na visanga vyake. Hapo awali ameshtakiwa kwa uchochezi na kutotii sheria.
Used to operate a mission ministry here in Malindi in 2018, and he was arrested and charged for various offenses, and he closed that ministry and moved to Chakama, where he has been able to influence his followers to follow him there.
Mtumishi huyo wa Mungu wa kanisa la Good News International Church aliwaambia wafuasi wake kuwa watoto ndio wanafaa kufunga kwanza, kisha kina mama na baadaye waume wafuate, huku akiwaahidi wataenda mbinguni kwa amani kabla ya dunia kuisha. Mhubiri huyo aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 10,000. Ila mashirika ya kutetea haki za kibinadamu zinapinga kuachiliwa kwa mhubiri huyo, wakidai yeye kuwa huru kutazuia uchunguzi wa kina kufanyika.
Mimi langu ni jamii, jamii ikaweze kusimama na kuhakikisha kuwa yule mhubiri sheria inachukua hatua zake.
Vile ambavyo kunaendelea si mambo mazuri. Watoto wadogo wamezikwa, ijapokuwa tuko na court order ya kusema bodies mbili peke yake ndio ziende zichimbuliwe na zitoke. Tuko very sure kwa zile bodies ni more than 10 zenye zimezikwa, kwa sababu huyu pastor amekuwa pale kwa muda mrefu.
Sababu tunajua ya wale ambao wameshtakiwa wako na njama ya kuweza kutoa mili katika ile makaburi. Kwa hivyo exhumation ifanywe kwa haraka.
Mahubiri hayo ya misimamo mikali ya kufunga na kuomba yaliletwa hadharani na mmoja aliyekuwa mfuasi wake.
Wanafundishwa kwamba pastor amesema ya kwamba watoto wadogo, wazazi wawafungie watoto wadogo, wazazi wapike chakula wale, lakini wasipewe watoto wao. Watoto wafunge wakae hivyo njaa mpaka sasa wao hawasemi kuaga, wanasema kulala ndio ingie mbinguni.
Ila muumini huyu wa zamani anadai maisha yake yamo hatarini.
Kashangaa hii inaweza kuwa ni imani ya jinsi gani? No wonder basi Mungu alinitoa, maanake kama hiyo ni imani basi ni zaidi ya Al-Shabaab yamkini.
BELDEEN WALIAULA, KTN News.